Wanavyoona Yanga inavyopiga pasi za haraka, wanavyoona Yanga inashambulia kwa spidi, wanavyoona migoli ya Yanga, wanavyomwona Diarra anapiga pasi nyingi za miguu kuliko kudaka. Hawa ndio waeleze ili wawe wanausema ukweli, sio sisi. Mimi nikikwambia kuhusu Yanga sasa hivi wewe utakuwa unanisikiliza, lakini unasema Godi ana mapenzi sana na Yanga, anaisifia sana timu yake.
Kwani Diarra leo amefanya kazi kweli kweli?
Diarra akapiga pasi 48 na mguu
Za mkono
mkononi hajadaka shoti hata moja, kapiga kichwa kimoja.
Tukarudie.
Karudie. Wale jamaa wamepiga shot off target, sio on target, off target mbili. Ndio Diarra akapata nafasi ya kushika mpira kutoka nje kuja kuutenga kuwa goli kiki. Umenielewa? Lakini ule mpira wa kudaka hivi kwamba eti ndo kasevu, leo hajafanya hiyo shughuli. Diarra leo kwa kama kiungo tu, kama Duke wanapiga pasi. Pasi alizopiga Diarra leo, kuna wachezaji wa Simba wamecheza mechi tatu hawajapiga. Chukua hiyo. Alizopiga pasi leo tu. Diarra pasi nyingi kuliko hata beki wao wakati. Yule nini Tule si Shetule. Diarra pasi nyingi kuliko Tule wao. Ndio maana nimekwambia nikielezea mimi Yanga mtasema yule anaipenda sana Yanga. Yanga atakuwa ielezewe na watu wa Simba. Anaweza huyu aongee Mzaramo, aongee GB. Na ili muwaone wanajua mpira ni lazima useme ukweli. Akidanganya tu wanamuona chizi. Wallahi nakwambia. Yaani huyu hapa huyu apewe hizi mic. Aielezee Yanga. Akasema eti Yanga anacheza mpira akamkumbe kamkumbe.
Tumpe.
Si, mimi nipo hapa namsikiliza.
Umemwelewa?
Vipi, umemwelewa Godi hapo?
Sio mimi.
Hapana.
Ameielewa Yanga. Nyinyi maswali yenu mnakosea hapo. Unajua nawaeleza tena waandishi wa habari.
Okay.
Unaona Manqoba analalamika na nyinyi. Manqoba ana
Wewe umeeleweka bwana,
Wewe
haya, mimi nataka wewe
amekuelewa.
umeelewa, si ndio
Wewe
aelewe.
hapo?
ameeleweka.
Huyu Yanga ameielewaje?
Umeionaje Yanga?
Yanga nimeiona katika ubora. Ya, mimi ni siku zote ni msema ukweli. Na Yanga Afrika mechi ya tatu naiona Yanga akicheza mchezo ambao mimi mpaka malaika wa Simba najisikia la nilipokaa kuangalia mpira.
Mimi ni nani?
Kwa kifupi
Umemaliza.
Mimi ni nani?
mpira wa Yanga unavutia kuliko wewe.
Msikilize.
Yaani mpira wa Yanga Afrika, yaani kuanzia kwa kipa mpaka kwenye umaliziaji, Yanga Afrika wamejitosheleza. Au kwa kauli nyingine, Yanga Afrika niseme tu kwa unajua ukweli ni jambo zuri sana, sawa.
Ukweli ni unasemwa tu.
Yanga kila mmoja pale ni fundi, kila mchezaji ni fundi. Yanga hawana saidi ya fundi. Sio, umeelewa? Ile baadhi ya sisi watu wengine tunasaidia fundi, na ndio maana unajikuta kwamba kila mechi yetu kwetu tunashinda, lakini tunakuwa na mawazo ambayo kama mtu ukiwa na pressure ile ya kupanda ghafla unaamkia upo kaburini.
Ina stress.
Basi ndo naona
Sio sasa huyu ni mmoja.
kweli kweli.
Yaani huyu ameondoka na raha kwa kuenjoy mpira.
Jamaa
Ameondoka na maumivu kwa kuwa anaipenda Simba hapo anaiona Yanga ikiwa na perform vizuri. Huyu.
huyo Albert Kangwanda mmempa nini?
Na wengine wengi wanaoangalia mpira wa Yanga, watu wa Simba. Kinachowaumiza ni kwamba Yanga waipendi. Hapo ndio inafanya vizuri sasa, wakitegemea kwamba bwana huu mwaka wa 5 hamna timu inakaa kwenye performance sijui miaka 5 ikawa inaendelea. Yanga inawezekana kando anashuka, Yanga ndo anazidi. Mimi hapa nimeiangalia Yanga ilikuwa ya Miguel Gamondi ilikuwa hatari kweli kweli. Si ndio? Na Miguel Gamondi mpaka akajiona gaeni yeye ndio mwalimu aliye kutokea nchi. Shughuli hiyo hapo. Huyu mwanaume nisikilizeni vizuri, nyinyi si mnafuatilia. Huyu mwanamume siku moja kabla ya mchezo kwenye presi zenu mnazoenda naye,
Mimi nimeulizia sana ile swala.
yaani anakuelezea makosa ya timu ipinzani anayoenda kucheza nayo, anawaelezea hadi hao wachezaji Chalamanda.
Kwa nini anawataja?
Wewe ule Chalamanda kamjuliana.
Kamjuaje?
Si umeona hatari yake? Anaeleza makosa yenu na anakwambia mimi nakuja kukufunga kwenye eneo hili.
Na hilo hilo.
Hapo ndo mimi ndo nilipoenda kununua ili kofia la Manqoba Ng'iti, nikasema huyu mimi shabiki wa ili Manqoba Ng'iti hatari, sijawahi ku babu. Mimi nishamsahau Gamondi kama aliwahi kuwa kocha bora ndani ya Yanga Afrika. Huyu hapo. Shekhe, hii Yanga.
Mara hii kwa mechi hizi tatu Godi.
Yanga Gamondi salisia robo. Gamondi salisia robo na Mamelodi. Huyu Manqoba sio robo. Huyu anachukua klabu bingwa ya Afrika na malengo yake ninavyomuona kwa jinsi alivyoletea wachezaji. Maana unajua kaleta wachezaji wa Club World Cup. Yuko Shalulile katika Club World Cup, yuko Selemani Mwalimu wa